Kutokana na kile ambacho wanakifanya.
Unajua sometimes tunaweza kuwa tunajificha kwenye kivuli cha kocha, unaelewa, lakini as kama viongozi tukawa hatuko tayari kukubali sehemu ambayo tumekosea, si ndio?
Lakini kiongozi hawezi kujiuzuru, lazima atamtafuta mtu wa kumtoa kafara.
Na ndo kocha huyo sasa.
Kwa kiongozi unaweza kujiuzuru kwa sababu ukiniambia mimi kwa mfano kama Yanga engineer kujiuzuru anaweza akajiuzuru, unaelewa?
Kwa viongozi wetu wa Kiafrika Afrika. Ah, no, unajua Deo, makosa yapo, si ndio? Lakini unapofanya makosa haimaanishi kwamba hawezi kujifunza kutokana na hayo makosa. Yaani tu umefanya makosa and then ujiuzuru kama kiongozi, no, si ndio? Yaani lazima ujifunze kutokana na hayo makosa, si ndio?
Kwani
Sasa kwenye issue kama hiyo, si ndio? It's either labda uongozi umekosea maybe kwenye sajili, si ndio? Au labda kwenye kumselect kocha ambaye amekuja, si ndio?
sasa yani mara nyingi umesikia Maila, mimi nachokiamini kiongozi bora ukishakosea, umeshajiona kabisa hapa nimeshakosea, kaa pembeni, wapishe watu wengine, si ndio hivyo?
Sasa akishakosea kiongozi lakini una nafasi ya kujifunza, haimaanishi kwamba huwezi kujifunza kutokana na makosa eh.
No, of course, sawa, una nafasi ya kujifunza, lakini ukishakosea si better ukae pembeni. Yaani huwezi kujifunza kwa kwenye process, unaelewa?
Mimi nataka mniambie huu ulikuwa wakati sahihi wa Folz kufukuzwa, kuondolewa Yanga?
Mimi kwa mtazamo wangu haukuwa wakati sahihi wa kumfukuza kocha.
Na je, ni maamuzi sahihi?
Kwangu mimi hayakuwa maamuzi sahihi,
Sio maamuzi sahihi. Kwa nini sasa
Kwa nini?
kwa sababu ukiangalia mwalimu ni mpya, si ndio hivyo?
unipe fakti zako?
Mm.
Mwalimu amekutana na wachezaji wapya, sawa.
Lakini Folz amepata pre-season na Yanga mwezi mzima, na huu ni mwezi wake wa tatu, si mwezi wa pili,
Amepata pre-season, lakini amepata pre-season sio na wachezaji wale ambao walikuwa kwenye first 11, si ndio hivyo? Kwa mfano ambao ni regular starter.
ambao ndio hao ambao wametumika sana.
Ehe, kwa mfano sawa, ndo hivyo sasa
Tumesema hapa kwamba energy zao zimeanza kushuka, si ndio? Kwa hiyo kwa wale ambao alikuwa nao pre-season, angeweza kuwatumia wale wale kutengeneza timu ambayo ingekuja kumsaidia before hao hawajaanza kurudi,
ilikuwa sasa. Ngoja nikwambie Maila, beki wako ambao wewe mabeki wako ambao unawategemea Bacca na Job hawapo.
ambao ndo tumesema ndio kwamba hawa wametumika sana, si ndio?
Ngoja ndo naendelea. Ndo naendelea sasa, nisikilize.
Ehe. Eh.
Hawa ndo watu ambao wewe ndo wanatengeneza mfumo wako ambao unautaka, si ndio hivyo?
Mm, mm.
Hawapo.
Mhm.
Mudathir ambaye wewe unamwamini hayupo.
Mhm.
Clement Mzize ambaye msimu uliopita alifanya vizuri hayupo.
Mm.
Unaelewa?
Lakini si wapo ambao wamesajiliwa wengine kina Musa Balakonte, si wapo?
Kwa hiyo sasa hivi sasa wale wamesajiliwa, yeye ilikuwa suggestion yake, unaelewa kwamba kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja,
Kwani Deo, hakuna kocha ambaye anaenda kwenye timu alafu timu nzima anaisajili yeye, hayupo, si ndio?
si ndio kuna
Makocha wengi wanakuta tayari players ambao wapo wameshasajiliwa either na mwalimu mwingine au na klabu, wanaenda kuwatumia wale, si ndio?
Kwani Pantevu yuko Simba sasa hivi kama meneja, lakini amekuta wachezaji wameshasajiliwa, lakini inabidi atembee nao hivyo hivyo ili kuhakikisha kwamba anapata matokeo.
Eh.
sasa maana yangu ni kwamba sometimes watu wanamhukumu Folz, lakini wanasahau kuangalia mapungufu ya Yanga.